Leo hii nipo na mama yangu kipenzi. Mimi naitwa Brother Mento, karibu sana. Habari mama?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Namshukuru Allah.
Heshima yako.
Marahaba, vipi hali?
Ni salama.
Sijaona ni muda.
Ni kweli kabisa. Sisi wenyewe tumeshakumisi sana.
Haya ndo tumerudi tena mjini.
Bwana mama, mimi tunataka tuzungumze mawili matatu. Kuna mambo yanaendelea, tunatamani kidogo tusikie neno lako wewe kama mama yetu bwana. Hapa hivi karibuni tumepokea malkia wetu, baba yake anamuita malkia mdogo. Nazungumzia mtoto wake Zuhura. Ulipokea vipi hilo kwani?
Kwa kweli nilipokea kwa furaha sana. Furaha yangu iko kwenye moyo wangu, siwezi kuihadithia, lakini nimepokea kwa furaha. Ni kitu kizuri kwa sababu watoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna ambao wanapata watoto, kuna wengine hawapati. Kwa hiyo ukimpata mtoto unasema alhamdulillah, ni furaha kwa kweli.
Sawa, tuliona baada ya heka heka zile za hospitali na nini, zawadi kibao, lakini kukawa na mjadala mkubwa, watu wengi wakaibua kwamba kwa nini Esma Wifi pamoja na mama mkwe hawajaenda hospitalini kumuona Zuhura. Lakini mwisho wa siku mtoto yule akawa amepelekwa kwa bibi yake Mama Dangote, lakini watu wakawa wanasema jicho la mama hili sio zuri, kuna kitu kinaendelea.
Yule ni bibi yake, bibi yake na ni damu yake, na nina uhakika anampenda sana mjukuu wake. Utawaweza watu kwa kusema? Yaani kikiwa kizuri watasema, kikiwa kibaya watasema. Kwa hiyo tuwaachie tu waendelee na kusema kwao. Lakini mtoto yule pale na bibi yake yule yupo, alhamdulillah. Kwa hiyo kitu kizuri kusema kweli.
Kwa hiyo hakuna ubaya kabisa watu kutoka kwa bibi kuja kwa mkwe wake.
Mimi sijaona baya, sijaona pale baya, sijaona. Na kupelekewa mtoto ni kitu kizuri, ni heshima. Ni heshima kutoka, kama mfano mtu ukizaa unampelekea mkwe wako mtoto, heshima kubwa sana.
Sawa, licha ya yote hayo, lakini tumeona hivi sasa maendeleo ni mazuri ya mama aliyejifungua mzazi, lakini mzazi mwenzake wa mume wake, nazungumzia Tanasha ambaye pia ni mzazi wa Diamond Platnumz, amekuja kumuona Zuhura. Inaonyesha namna gani wana mawasiliano na kuna upendo pia. Na Esma pia walikuwa pamoja. Lakini katika tukio lile la kuwa pamoja, ukiacha kulizungumzia lile pamoja, nitamani uzungumzie kwamba inaonekana Zuhura haishi pamoja na mume wake Diamond Nasibu.
Kuhusu kuishi pamoja, hayo ni maelewano ya wenyewe wawili. Kwa hiyo sisi hata tukiona ili mradi wameoana, wanandoa, basi hata wakiishi wapi na wapi, lakini bado ni mke na mume. Kwa hiyo hiyo si tatizo. Na nadhani kukaa umbali ni kwa sababu ya kazi zao, shughuli zao, na kila mmoja anataka ajitegemee, awe na nafasi, yule ana wageni, huyu ana wageni. Kwa hiyo vitu kila mmoja anaweza kukaa peke yake, lakini watakuwa wanaonana kila siku. Ni mke na mume, bado tunarudi pale pale, bado ni mke na mume.
Ni mzazi lakini anahitaji,
hata kama maelewano, unajua kila kitu bwana, wakati walivyopanga wao, pengine walipangiana tayari, mimi nakuoa na wewe utanioa, lakini tupange maisha yetu yawe vipi. Walikuwa washajipangia maisha yao yawe vipi. Kwa hiyo sisi hata isitusumbue. Isitusumbue kwa kweli. Wakiishi pamoja bado mke na mume, wasiishi pamoja bado ni mke na mume.
Hakuna athari yoyote.
Hakuna athari yoyote. Mbona watu wanaishi, yani mtu anakuwa seuze yuko nchini hapa hapa Tanzania, watu wanaishi Ulaya, wanakaa na wake zao mbali mbali. Mtu anakuja kwa mwaka mara moja, kwa mwaka mara mbili. Kitu cha kawaida, hasa kwa maisha ya watoto wa siku hizi, ni vitu vya kawaida. Wanataka kupeana muda, yani ile wamisiane. Si unajua mkikaa pamoja mtakorofishana korofishana, lakini mkiwa mmekaa mbali mbali mnatamaniana, mnamisiana, yani raha.
Zamani yenyewe ilikuwa ni kasheshe kukaa mbali, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti. Wewe unalionaje?
Zamani kusema kweli ilikuwa subra, tulikuwa tunaishi kwa subra. Mume akiwa mbali ulikuwa unaishi kwa subra kusema kweli, kumuomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu nisaidie, mimi naishi mbali, mume wangu yuko mbali. Zamani ilikuwa hivyo. Na sasa naona yamekuwa mambo mapya. Sasa hivi kuna simu, mnaonana kwenye simu. Zamani hakukuwepo simu. Tulikuwa tuna, yani kuonana ilikuwa mtihani. Lakini ndio hivyo, maisha ndio yanakuwa. Maisha ya zamani yalikuwa zamani, sasa hivi kuna maisha mapya. Kwa hiyo watu wanaamua waishi vipi. Ni hivyo.
Sawa, ni kitu gani ambacho unatamani kumwambia Zuhura kwa kujifungua mtoto na maendeleo yake pia pamoja na familia?
Kwa kweli kwanza nilishampa pongezi. Pongezi zangu anazijua mwenyewe, anazielewa. Kwa hiyo siwezi kusema sana. Anajua nishampongeza tayari. Na alhamdulillah, nachoshukuru sasa hivi nimemuona anaendelea vizuri sana. Yuko vizuri, amesha glow, amependeza, amechangamka, na ndio inavyotakiwa kwenye 40. Ukishamaliza zile siku 7 alafu tayari we umeanza kurudi mwili wako wa kawaida. Na yeye tayari ameshaanza kurudi kawaida, na nimeona kama anakula kula matunda matunda, na hilo ndio linalotakiwa, yani kujilinda kwenye chakula. Bwana ukizaa chakula bwana ndio kitu cha mwanzo kukiangalia. Kile ndio kinachokufanya wewe ukaonekana mnene sana au ukawa uko vizuri.
Sawa. Tukiachana na hilo, pia siku ya jana bwana kulikuwa na shughuli ya ndugu yetu Siwa, uliona hiyo?
Kwa kweli nimepita pita tu juu juu, nimeona kijuu juu. Na huko nyuma niliona kuwa alisema ataolewa. Kusema kweli ndoa ni baraka, ndoa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiachwa olewa hata kama ni mara 100, ili mradi halali, olewa tu. Ili mradi halali yake, basi kuolewa haki yake. Kuolewa ni haki, ufisadi hatutaki. Kaolewa. Mwenyezi Mungu amjalie ndoa ikawe ndoa yenye kheri na baraka, akakae na mumewe. Mimi naamini Siwa sio mkorofi kwenye ndoa, sio. Ila inatokea ile riziki imekwisha basi. Na riziki ikisha bwana huwezi kuing'ang'ania, ndio inakuwa imeshapita. Kwa hiyo unasema alhamdulillah, mambo yashakwisha. Na si huyo. Siku hizi watoto wadogo hawaolewi, lakini muangalie kapata mume. Kwa hiyo riziki siku hizi zinaenda kwa watu wazima.
Sio tena mabinti.
Sio kwa watoto tena, zinaenda kwa wakubwa.
Lakini sasa hivi kumekuwa na ile kwamba mjadala hawa Gen Z, hawa mabinti wa sasa hivi vijana wanasema ndoa hawana time nayo. Wewe ushauri wako kama mama yao unawaambia nini?
Kwa sasa, kwa sababu umri wao bado mdogo, hawana time na ndoa. Lakini itakapofika mahali, hey, itakuwa kitendo mwana majuto mjukuu. Unakuja kujutia baadaye, umeshachoka, umeshapigika, huna hata ndugu wa kusema naye. Yaani ndugu ni watoto wako, kwa sababu wao wanaona sasa hivi umri wao hawana nafasi hiyo, wana nafasi ya kufanya kazi tu. Lakini kwa baadaye watakuwa wako peke yao. Yaani unamuona mtu kabisa anaumia kwa sababu yuko peke yake. Lakini ukishakuwa wewe uko mdogo, ukiolewa bado mdogo, ukapata na watoto, ni raha sana sana.
Sio kama ukiolewa ukiwa mdogo. Sawa, kuna andiko moja aliandika Dula ndugu yake na Siwa, akasema kwamba mamangu, kuna kauli moja, kuna andiko aliandika Dulla Makabila ndugu yake na Siwa, akawa ameandika kwamba jamani, leo kuna shughuli yetu, ni shughuli imetokea ghafla, lakini mnaelewa shughuli zetu hizi, ndoa za kuroga hizi ni haraka haraka kabla dawa hazijaisha. Lipi la kuzungumzia?
Wale yeye na dadake huwa wanataniana. Huwa wanataniana kwa kweli. Kwa hiyo yale matani ndio ameyafanya hivyo, lakini hakuna hicho kitu.
Ndio. Kuna hivi kuna vitu hivyo vinaendelea, vipo kama hivyo kweli?
Kuna baadhi ya watu wanafanya vitu hivyo mwanangu, ili wapate ndoa. Kuna ndoa ambazo mtu anatamani kuolewa na akijiangalia hakuna hata mtu aliyokwenda kumposa hata siku moja. Akiangalia hata shetani hajaenda kumposa. Shetani basi akamjia ndotoni akamwambia nataka nikuoe, hayupo. Kwa hiyo anajikuta anashawishiwa na wenzake. Kuna ile una marafiki ambao wanakuona unapitia mazito mangapi, kwa mfano unataka ndoa hupati. Sasa rafiki yule kwa mfano yeye ni mshirikina sana, kwa hiyo anakupeleka huko, na tunaambiwa daima tuchague marafiki wa kuwa nao, na ndio vitu kama hivyo. Anaweza kutokea rafiki akakwambia twende kwa mganga ukaroge ili upate mume. Unakwenda kumbe upati mume, unapata jini. We kwa mganga kunapatikana mume? Anapatikana shetani na jini basi.
Inakuandika sema.
Kwa hiyo vitu hivyo vinawezekana. Kusema yani mtu aende kwa mganga akaroge, wapo watu wengi tu wanaofanya hivyo vitu. Kuroga kwa kutaka kuolewa, wako wengi sana sana.
Unaiona wewe ni sahihi kwa namna yote?
Kuroga bwana, kumroga mtu ili akuoe, Mbaya sana, kwa sababu dawa zina mwisho wake na zikiisha huwa zinaisha vibaya. Unakuwa unachanganyikiwa we mwenyewe, hasa unaeroga, unajiuliza, mimi niliroga kwa lipi? Kwa nini nimemroga huyu mtu? Najuta kumfahamu. Utajuta sana, kwa sababu dawa zinaisha vibaya. Mtu dawa zikiisha anakuwa mkali, anakuwa anakuchukia, anakuona wewe kama kenge, yani hakuoni kama binadamu tena yule ambaye analala na wewe kitandani, anakuona kama nyoka mweusi. Kwa hiyo kuroga kwa kuolewa sio kitu kizuri. Kwanza mapenzi hayarogwi, mapenzi hasa ya kweli kweli hayarogwi. Kuna watu wanaweka dawa mpaka chini ya vitanda, wengine ndani ya mito, anaufungua mto ndo anashona shona dawa zake, mume anamwambia lalia mto huu tu, kila siku lalia mto huu, kumbe ana zindiko lake alilomzindika mtoto wa watu. Sio nzuri, sio sahihi.
Sawa, mimi natamani tuongelee kitu kimoja cha mwisho. Umeona mara ya mwisho watu wengi walikushambulia sana kwenye mitandao ya kijamii, wakawa wanasema kwamba mama amekosea, mama alichokifanya sio sahihi, lakini ukiangalia kuna namna fulani wewe ulikuwa sahihi kwa mtu ambaye amekusikiliza vizuri na akakuelewa. Una kipi cha kuzungumzia baada ya majibu ya wale watu? Na pia kuna kitu kimoja kilitokea baada ya pale, ni Wema Sepetu kama alianza kutangatanga mitandaoni, yaani kila atakayezungumzia iko alivyomfananisha sometimes na Zuchu, na sometimes akawa anasema wamuache sina nini, watu wakaanza kumwambia hebu tulia bwana, usitangetange kote huko, tulia, usijibu watu ovyo ovyo, na tunafahamu kama desturi yako wewe huwa hauwajibu watu. Una lipi la kulizungumzia kwenye hili?
Kama ulivyosema sijibu watu, na ndio sijibu watu, watajijibu wenyewe. Sitaki kumjibu mtu yoyote kwa hilo. Siwezi kuwajibu.
Lakini kuna mengi waliyazungumza sana.
Bwana, mimi toka nimezaliwa nimepitia magumu mengi sana, zaidi ya hivi unavyoniona. Mimi nikikwambia toka nimetoka tumboni kwa mama yangu nimeyapitia mazito sana. Kwa hiyo wacha tu kila mmoja afanye yake.
Basi kila mmoja endelee na
Endelee na maisha yake. Lakini mimi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu anapenda niwepo, basi nitakuwepo mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu akiamua kunichukua roho yake ndo atanichukua. Lakini kama Mwenyezi Mungu ndo anapenda yeye niwepo duniani, basi mimi nitaendelea kuwepo.
hakuna atakayezuia.
Hayupo, hayupo. Nguvu ya Mungu kubwa sana. Sana sana. Yaani nguvu ya Mwenyezi Mungu ya ajabu sana, tena kubwa sana, nzito. Nzito.
Lakini ulisikia maneno pia ya Ria.
Mimi simjui, asijui hata kama simjui mtu yeyote huyo. Ndo nani huyo?
Yamo huyu.
Simjui mimi.
Kwa kweli sio sawa sana. Sawa mamangu, lakini neno lolote la kumwambia Siwa ndugu yako kwa shughuli yake?
Kwa kweli nimtakie kila la heri kwenye ndoa yake mpya, na na imani anajua nini kafata kwenye ndoa, na na imani yeye mkubwa anajua vitu vingi sana. Sina haja ya kumwambia mengi, ila nimtakie kila lenye heri katika ndoa yake mpya, kwa furaha na amani na mume wake.
Hivyo nahisi ni kwa nini vijana wengi sasa hivi hawadumu kwenye ndoa?
Sasa hivi utandawazi umewapeleka watoto pabaya sana. Wengi sasa hivi kama mabinti wa kike hawataki kabisa mambo ya ndoa. Hata akiingia kwenye ndoa anaingia tu kwa kuwa fulani kaolewa au na yeye ajaribu alafu atoke. Wengi wako hivyo. Lakini kama binti amepitia kwenye dini, anajua nini maana ya ndoa, wallahi anakaa kwenye ndoa. Ndoa ni subra, na ndoa bwana ni uwanja mpana sana. Kwenye ndoa kuna vitu vingi vizuri. Wengi hawajui, lakini kuna vitu vingi vizuri ndani ya ndoa. Kwa yule ambaye hajaingia kwenye ndoa hawezi kujua nini maana ya ndoa. Lakini ukishaingia ndani ya ndoa ndo unajua, kumbe ndoa kuna hichi na hichi na hichi.
Kwa kweli mabinti wa sasa hivi wamebadilika sana. Sio kama enzi zenu nyinyi.
Unajua zamani tulikuwa, kwanza kuachwa ilikuwa aibu. Na ukija kuposwa ilikuwa kuolewa, ukifikisha miaka 15 tu tayari unaolewa zamani hiyo. Sasa hivi mpaka serikali imeingilia kati kwa sababu mabinti zamani walikuwa wanaolewa wadogo sana. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanaolewa wakubwa na yani wanataka mpaka watake wenyewe. Lakini sisi zamani mzazi akija mume tu kukuposa, ushaonekana tayari unaweza nyumba, unapika, unasafisha, Basi baba anatoa idhini, unaolewa. Ila siku hizi bwana, hakuna hicho kitu, kwa sababu teknolojia imekuwa mbali sana. Siku hizi mabinti wanataka kwanza mtu ajitegemee, awe na pesa yake ndo aingie kwa mume, hataki kubabaishwa. Zamani tulikuwa sisi tunaolewa, tunaenda kupewa kila kitu ndani ya nyumba. Sasa siku hizi mwanamke ana pesa yake, anataka kutumia pesa yake, baada atumie pesa ya mume wake. Inakuwa mtihani. Kwa hiyo anakuwa mke, lakini mke kama si mke.
Sawa. Ni vitu gani ambavyo tuseme kwa sasa hivi ambavyo mwanaume akiviona kwa mwanamke kwamba kweli huyo mwanamke anastahili kuwa mke au ni mke bora?
Wengi kwanza sasa hivi wanaangalia nyumba ambayo malezi yakoje na makuzi. Wanaangalia nyumba zenye dini, zenye heshima, nyumba ambazo hawana mihemko, wana sifa nzuri. Ndio watu wanaangalia sasa hivi nyumba zenye sifa nzuri. Kwa kuwa nyumba zenye sifa nzuri bado zipo, hazijafa. Unaweza ukaingia katika mtaa huu mfano, ukapita kwenye nyumba mbili tatu ukauliza, hivi nyumba gani ina tabia gani? Utaambiwa nyumba fulani bwana ina tabia nzuri, ina tabia, lakini nyumba fulani lopo. Utaambiwa hivyo. Kwa hiyo ukishaambiwa nyumba fulani lopo, mchezo umekwisha. Unajua mwenyewe, waweza uchague au uache. Hakuna shughuli. Nyumba zenye ibada siku hizi ndo zinafuatwa.
Sawa. Hapo hapo kwenye ni vitu gani ambavyo mabinti wavizingatia ili wazidi kudumisha ndoa zao kutulia?
Ibada tu, kumjua Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo aliyetuumba, kwa hiyo anatuonesha kila kitu yeye. Hilo tu. Washike ibada sana. Sasa hivi kwanza karne zenyewe hizi sio dunia ambayo ya kusema eti mimi nitafanya hivi, nitafanya vile, mimi baadaye, kwa sababu sasa hivi sekunde tu mtu haupo tena duniani. Yaani sekunde papa haupo tena duniani. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa mwendo wa ibada tu, kumuomba Mungu, na wanaoolewa wengi wao ndoa zao wazikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, hasa waziombee. Siku hizi ndoa zinaombewa mwanangu. Kila mtu sasa hivi kakaa, kila akiamka anaombea ndoa yake, akisali anaombea ndoa yake, na ndio jambo la kheri.
Kuzingatia cha muhimu
Kabisa, sana sana.
Mimi nikushukuru mama.
Haya, asante, karibu sana.
Kia jioni njema.